Taasisi ya wataalamu wa lishe bora hapa nchini imesema itashirikiana na serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuendeleza kampeni ya uhamasisho kuhusu lishe bora kwa kina mama na watoto.
Afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo Dr. David Okeyo amesema taasisi hiyo imeazimia kushirikiana na ofisi ya Mama Taifa kuendeleza kampeni hiyo pamoja na wake wa magavana kaunti zote 47.
Dr. Evelyn Muthoni Kirigacha Miriti.
Akiongea wakati wa kuapishwa kwa bodi ya wataalamu wa lishe bora KNDI, bodi hiyo ilitoa onyo kali kwa watu wanaosingizia kuwa wataalamu wa lishe bora. Bodi hiyo imesema imeimarisha ukaguzi, ikiongeza kuwa inawasaka wale wanaohudumu bila vibali.
The regulation is continuously getting tightened, and we are catching up with these masqueraders or quacks who have been offering services in the name of nutritionist. We have so far intensified inspections in health facilities and even within the service delivery areas to ensure that those who are actually working are properly trained and are able to deliver services. We have also intensified surveillance. We are also asking nutritionists themselves, because right now they're across the country. They also become our eye, so that whenever somebody is delivering services and we are not sure or they are not sure of their training, then that be reported so that we take action.
Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo Dr. David Okeyo alisisitiza haja ya kuhakikisha kuwa kina mama na watoto hapa nchini wanapata lishe bora. Alitoa wito kwa afisi ya mama wa taifa kuwa mstari wa mbele katika kuendeleza mpango huo.
We want the right to adequate food fulfilled by this government, because if you have a healthy nation that is properly fed, then you can become a productive nation. And that is why we want to partner with the government. And already we have initiated this process by calling upon the Her Excellency, the First Lady, Rachel Ruto, to come up and run the agenda of nutrition through Healthy Mother, Healthy Child.